Moja kwa moja hapa tunakupeleka sehemu ambapo msiba ulipo. Tunaondoka sehemu ambapo msiba ulipo, na hapa tupo na shehe, tumetangulizana na shehe. Tunaelekea hadi sehemu ambapo msiba ulipo. Hizo ni nyumba za Uswahilini huku ambako msiba ulipo. Ninaweza nikatangulia hapa mbele nikaona na huyu ni Babu Tale. Babu Tale akiwa na ni Babu Tale huyu akiwa na shehe wa mkoa huku mkoani mjini magharibi kaskazini mwa mashariki. Na ndipo hapa wanapotembea hapo, unavyoona hiyo ndo miguu yao. Hiyo ndo miguu yao, na hapo wanaongea madili na wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, yani Kiingereza kabisa chenyewe cha Marekani. Umeona? Kama ukisikiliza kwa umeona, unasikia kwa, kama unasikiliza kwa karibu unasikia, ninaweza nikasikia Kiingereza hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi nafuatilia mpaka eneo la msiba wenyewe kabisa, na nitajua ni mtu gani ambaye anaenda kuolewa. Kwa hiyo tunaondoka moja kwa moja hadi hapo kwenye msiba tujue, je, kama muoaji ameshafika au bado hajafika, na je, bibi harusi tayari amewasili au bado. Kuhusu masuala ya rambirambi yanatolewa, Tumepokea taarifa kuhusiana na masuala ya rambirambi yanatolewa, na hiyo unaiona chini hapo nayoichukua ni miguu yao, hiyo ni miguu yao, hii ndio miguu yao kabisa. Huyo ni Babu Tale ambaye amevaa pensi, na huyu ni shehe wa huku maeneo ya huku juu juu. Sasa kama unavyoona hapo wanaonesha njia kwamba njia hii hapo, wanaonesha kwamba huku ni sehemu wanakaa, wanaonesha huku njia nyingine. Ndio hawa hapo wanaondoka tena, hao wanaondoka, wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, wanaongea lugha ya Kiingereza kina Babu Tale hawa, umeona. Lakini alikuwepo Sallam SK lakini ameondoka. Ameondoka Sallam SK kama unavyoona hapo. Na usione kwamba ni jua kali alafu pia amevaa koti, ili koti la shilingi 700,000 na milioni 1 kama unavyoliona hapo amelivaa. Wanaonesha jinsi gani huku wanasema kisamvu, wanaonesha jinsi gani wanavutiwa na visamvu, wanaonesha wanaondoka
This is Kisamvu, man. Hapana kujua Kisamvu.
wanaonesha huyu ni shehe ambaye ametoka huko nchini Marekani.
Kisamvu. Listen to me. Listen to me.
Wanaonesha kisamvu na Kiingereza wanakijua cha ndani ndani kabisa, kwa hiyo Kiingereza cha huku hawakijui.
Yes, okay.
Kwa wanaenda huku wanaangalia.
Kisamvu. Out is $1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana sasa.
$1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo.
Dola.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo sasa.
$1,000. Yeah, 1,000. Okay.
Hapo ndio wanachukua hapo kwenye duka.
Okay. I'm sorry.
Duka hapo. Hapo Kiingereza sasa.
It's made to soda. Soda just juicy. This you people.
Kiingereza sasa hapo.
Yes, sir. Every second. You yeah.
Kiingereza.
You can see for jembe.
Wanaongea lugha ya Kiingereza.
You see, Jembe, jembe, this is jembe.
Ni Wamarekani hao, Wamarekani hao.
Jembe, jembe, kulima.
Wamarekani weusi hao.
Soda. Kulima jembe. Yes.
Wamarekani.
Just
Walikuwa wanataka soda.
no, jembe pana jembe, hapana jembe. Just me a fear.
Wanataja kwa lugha ya Kiingereza hizo.
Thank you, thank you, thank you.
Wanataja.
To the happier.
Kiingereza chao ni kikubwa kabisa cha ndani ndani. Kiingereza chao ni alafu
Yeah.
sasa
Changa muki, rudisha hela. Rudisha hela dola.
wanapata tabu kwa sababu huku hao wanunuaji wauzaji wanaongea Kiswahili alafu wanaongea Kiingereza, kwa hiyo wanapata tabu.
This dollar Yeah. Yeah, this is 1,000 for man.
Wanapata tabu sana.
A dollar. Yes. Okay, thank you.
Kwa hiyo wametoa tu hela nyingi alafu change wameacha.
Thank you. Water.
Wameacha.
No, this is soda. Water? Soda, yes.
Wametoa hela nyingi alafu kama unavyoona hapo wamemwambia pole, yani amekonga msimu hapo wamemwambia pole.
This is soda. Oh, wow. Oh my God, I'm sorry. No, this soda.
Hapo wanaenda. Kama unavyoona hapo wanaondoka moja kwa moja. Wamenunua alafu wameacha dola nyingi sana. Yaani ingekuwa ni mimi nisingeweza. Yaani wamenunua tu visoda soda vya Tanzania. Kuna sehemu hapo wanaingia, sijui ndo kuna msiba, ndo kwenye msiba. Ndo kwenye msiba hapo.
See Papa, I'm just a man.
Umeona? Hapo ndo kwenye msiba wanaingia. Ndo amesema let's go. Let's go man. Moja kwa moja hapa tunakupeleka sehemu ambapo msiba ulipo. Tunaondoka sehemu ambapo msiba ulipo, na hapa tupo na shehe, tumetangulizana na shehe.
Tunaelekea hadi sehemu ambapo msiba ulipo. Hizo ni nyumba za Uswahilini huku ambako msiba ulipo. Ninaweza nikatangulia hapa mbele nikaona na huyu ni Babu Tale. Babu Tale akiwa na ni Babu Tale huyu akiwa na shehe wa mkoa huku mkoani mjini magharibi kaskazini mwa mashariki. Na ndipo hapa wanapotembea hapo unavyoona, hiyo ndo miguu yao. Hiyo ndo miguu yao, na hapo wanaongea madili na wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, yani Kiingereza kabisa chenyewe cha Marekani. Umeona? Kama ukisikiliza kwa umeona, umesikia kwa kama unasikiliza kwa karibu umesikia, ninaweza nikasikia Kiingereza hapa.
Tanzania.
Umeona? Kwa hiyo mimi nafuatilia mpaka eneo la msiba wenyewe kabisa, na nitajua ni mtu gani ambaye anaenda kuolewa. Kwa hiyo tunaondoka moja kwa moja hadi hapo kwenye msiba tujue, je, kama muoaji ameshafika au bado hajafika, na je, bibi harusi tayari amewasili au bado. Kuhusu masuala ya rambirambi yanatolewa, Tumepokea taarifa kuhusiana na masuala ya rambirambi yanatolewa, na hiyo unaiona chini hapo nayoichukua ni miguu yao, hiyo ni miguu yao, hii ndio miguu yao kabisa. Huyo ni Babu Tale ambaye amevaa pensi, na huyu ni shehe wa huku maeneo ya huku juu juu. Sasa kama unavyoona hapo wanaonesha njia kwamba njia hii hapo, wanaonesha kwamba huku ni sehemu wanakaa, wanaonesha huku njia nyingine. Ndio hawa hapo wanaondoka tena, hao wanaondoka, wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, wanaongea lugha ya Kiingereza kina Babu Tale hawa, umeona. Lakini alikuwepo Sallam SK lakini ameondoka. Ameondoka Sallam SK kama unavyoona hapo. Na usione kwamba ni jua kali alafu pia amevaa koti, ili koti la shilingi 700,000 na milioni 1 kama unavyoliona hapo amelivaa. Wanaonesha jinsi gani huku wanasema kisamvu, wanaonesha jinsi gani wanavutiwa na visamvu.
Yeah. This is Kisamvu, man.
Wanaonesha wanaondoka
Hapana kujua Kisamvu.
wanaonesha huyu ni shehe ambaye ametoka huko nchini Marekani.
Kisamvu. Listen to me. Listen to me.
Wanaonesha kisamvu na Kiingereza wanakijua cha ndani ndani kabisa, kwa hiyo Kiingereza cha huku hawakijui. Kwa hiyo wanaenda huku wanaangalia.
Kisamvu. Out is $1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana sasa.
$1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo.
$1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo sasa.
Yeah, 1,000. Okay, nusu dola.
Hapo ndio wanachukua hapo kwenye duka.
Nusu nusu. Okay. I'm sorry.
Duka hapo. Hapo Kiingereza sasa.
It's made to soda. Soda just juicy. This here people.
Kiingereza sasa hapo.
Yes, sir. I will speak. You ready? Yeah.
Kiingereza.
Yeah. You can see for jembe.
Wanaongea lugha ya Kiingereza.
Jembe, you see. You have to speak.
Ni Wamarekani hao, Wamarekani hao.
Jembe, this is jembe.
Jembe, jembe kulima.
Jembe, this is juice, soda.
Wamarekani weusi hao.
This is soda.
Kulima jembe.
Yes.
Wamarekani.
Just you jembe?
Walikuwa wanataka soda.
No, jembe pana jembe, hapana jembe.
Wow. Just me a fear news.
Wanataja kwa lugha ya Kiingereza hizo.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wanataja
To the happier.
Kiingereza chao ni kikubwa kabisa cha ndani ndani. Kiingereza chao ni alafu
Yeah.
sasa
Kama changa muki rudisha hera, rudisha hera dora nayo.
wanapata tabu kwa sababu huku hao wanunuaji wauzaji wanaongea Kiswahili alafu wanaongea Kiingereza, kwa hiyo wanapata tabu.
This dollar? Yeah. Yeah, this is 1,000 for man.
Wanapata tabu sana.
A dollar.
Yes.
Okay, thank you.
Kwa hiyo wametoa tu hela nyingi alafu change wameacha.
Thank you. Dollar?
Wameacha.
No, this is soda. Water? Soda, yes.
Wametoa hela nyingi alafu kama unavyoona hapo wamemwambia pole, yani amekonga msikimu hapo wamemwambia pole.
This is soda. Oh, wow. Oh my God, I'm sorry. Listen. No, this is soda.
Hapo wanaenda.
Soda.
Kama unavyoona hapo wanaondoka moja kwa moja. Wamenunua alafu wameacha dola nyingi sana. Yaani ingekuwa ni mimi nisingeweza. Yaani wamenunua tu visoda soda vya Tanzania. Kuna sehemu hapo wanaingia, sijui ndo kuna msiba, ndo kwenye msiba. Moja kwa moja hapa tunakupeleka sehemu ambapo msiba ulipo. Tunaondoka sehemu ambapo msiba ulipo, na hapa tupo na shehe, tumetangulizana na shehe. Tunaelekea hadi sehemu ambapo msiba ulipo. Hizo ni nyumba za Uswahilini huku ambako msiba ulipo. Ninaweza nikatangulia hapa mbele nikaona na huyu ni Babu Tale. Babu Tale akiwa na ni Babu Tale huyu akiwa na shehe Shehe wa mkoa huku mkoani mjini magharibi kaskazini mwa mashariki. Na ndipo hapa wanapotembea hapo, unavyoona hiyo ndo miguu yao. Hiyo ndo miguu yao. Na hapo wanaongea madili, wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, yani Kiingereza kabisa chenyewe cha Marekani. Umeona? Kama ukisikiliza kwa, umeona?
Russian. Tanzania.
Unasikia kwa, kama unasikiliza kwa karibu, unasikia, ninaweza nikasikia Kiingereza hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi nafuatilia mpaka eneo la msiba wenyewe kabisa, na nitajua ni mtu gani ambaye anaenda kuolewa. Kwa hiyo tunaondoka moja kwa moja hadi hapo kwenye msiba, tujue je kama muoaji ameshafika au bado hajafika, na je bibi harusi tayari amewasili au bado. Kuhusu masuala ya rambirambi yanatolewa, Tumepokea taarifa kuhusiana na masuala ya rambirambi yanatolewa, na hiyo unaiona chini hapo nayoichukua ni miguu yao, hiyo ni miguu yao, hii ndio miguu yao kabisa. Huyo ni Babu Tale ambaye amevaa pensi, na huyu ni shehe wa huku maeneo ya huku juu juu. Sasa kama unavyoona hapo wanaonesha njia kwamba njia hii hapo, wanaonesha kwamba huku ni sehemu wanakaa, wanaonesha huku njia nyingine.
Makodi ndio
Ndio hawa hapo wanaondoka tena, hao wanaondoka, wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, wanaongea lugha ya Kiingereza kina Babu Tale hawa, umeona. Lakini alikuwepo Sallam SK lakini ameondoka. Ameondoka Sallam SK kama unavyoona hapo. Na usione kwamba ni jua kali alafu pia amevaa koti, ili koti la shilingi 700,000 na milioni 1, kama unavyoliona hapo amelivaa, wanaonesha jinsi gani huku wanasema kisamvu, wanaonesha
Hiki ni kisambu.
Yeah.
jinsi gani wanavutiwa na visamvu, wanaonesha, wanaondoka
This is Kisamvu, man. Kisamvu.
Hapana kujua kisambu.
wanaonesha huyu ni shehe ambaye ametoka huko nchini Marekani,
Kisambu.
Listen to me. Listen to me.
wanaonesha kisamvu na Kiingereza wanakijua cha ndani ndani kabisa. Kwa hiyo Kiingereza cha huku hawakijui. Kwa hiyo wanaenda huku wanaangalia.
Kisamvu. Out is $1,000.
$1.
1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana sasa.
$1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo.
1,000 dola.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana
$1,000.
Nusu dola, nusu dola.
hapo sasa.
Yeah, 1,000. Okay, nusu dollar.
Hapo ndio wanachukua hapo kwenye duka.
Nusu nusu.
Okay. I'm sorry.
Duka hapo. Hapo Kiingereza sasa.
It's made of soda. Soda just juicy. This you people.
Kiingereza sasa hapo.
Yes, sir. Every second. You living jembe.
Kiingereza.
Yeah.
Yeah. You can see for jembe.
Wanaongea lugha ya Kiingereza.
Jembe, you see. You have to speak.
Ni Wamarekani hao, Wamarekani hao.
Jembe, jembe, what jembe, jembe kulima?
This is jembe. Jembe, this is juice, soda.
Wamarekani weusi hao.
This is soda.
Kulima jembe.
Yes.
Wamarekani.
Just
Walikuwa wanataka
No,
you jembe?
soda.
no, jembe pana, hapana jembe, hapana jembe.
What? Just me a fear news.
Wanataja kwa lugha ya Kiingereza hizo.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wanataja
To the happier.
Kiingereza chao ni kikubwa kabisa cha ndani ndani. Kiingereza chao ni alafu
Yeah.
sasa
Mama changa muki, rudisha hera, rudisha hera dola 100 hiyo.
wanapata tabu kwa sababu huku
This dollar?
Dola.
hao wanunuaji wauzaji wanaongea Kiswahili alafu wanaongea Kiingereza, kwa hiyo wanapata tabu.
Yeah. Yeah, this is 1,000 for man.
Wanapata tabu sana.
A dollar.
Yes.
Okay, thank you.
Kwa hiyo wametoa tu hela nyingi alafu change wameacha.
Thank you. Dollar?
Wameacha.
No, this is soda. Water? Soda, yes.
Wametoa hela nyingi alafu kama unavyoona hapo wamemwambia pole, yani amekonga msimu hapo wamemwambia pole.
This is soda. Oh, wow. Oh my God, I'm sorry. Listen. No, this is soda.
Hapo wanaenda.
Soda. Let's go.
Kama unavyoona hapo wanaondoka moja kwa moja, wamenunua alafu wameacha dola nyingi sana. Yani ingekuwa ni mimi nisingeweza. Yani wamenunua tu visoda soda vya Tanzania. Kuna sehemu hapo wanaingia, sijui ndo kuna msiba, ndo kwenye msiba.
See people want food and to see Papa and this motherfucker.
Ndo kwenye msiba hapo. Umeona?
Let's go.
Hapo ndo kwenye msiba wanaingia. Ndo amesema let's go. Let's go man. Moja kwa moja hapa tunakupeleka sehemu ambapo msiba ulipo. Tunaondoka sehemu ambapo msiba ulipo, na hapa tupo na shehe, tumetangulizana na shehe. Tunaelekea hadi sehemu ambapo msiba ulipo. Hizo ni nyumba za Uswahilini huku ambako msiba ulipo. Ninaweza nikatangulia hapa mbele nikaona na huyu ni Babu Tale. Babu Tale akiwa na ni Babu Tale huyu akiwa na shehe wa mkoa huku mkoani mjini magharibi kaskazini mwa mashariki.
Na ndipo hapa wanapotembea hapo, unavyoona hiyo ndo miguu yao. Hiyo ndo miguu yao. Na hapo wanaongea madili. Wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, yani Kiingereza kabisa chenyewe cha Marekani. Umeona? Kama ukisikiliza kwa, umeona?
Tanzania.
Unasikia kwa, kama unasikiliza kwa karibu, unasikia, ninaweza nikasikia Kiingereza hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi nafuatilia mpaka eneo la msiba wenyewe kabisa, na nitajua ni mtu gani ambaye anaenda kuolewa. Kwa hiyo tunaondoka moja kwa moja hadi hapo kwenye msiba, tujue je kama muoaji ameshafika au bado hajafika, na je bibi harusi tayari amewasili au bado. Kuhusu masuala ya rambirambi yanatolewa, Tumepokea taarifa kuhusiana na masuala ya rambirambi yanatolewa. Na hiyo unaiona chini hapo nayoichukua ni miguu yao, hiyo ni miguu yao, hii ndio miguu yao kabisa. Huyo ni Babu Tale ambaye amevaa pensi, na huyu ni shehe wa huku maeneo ya huku juu juu. Sasa kama unavyoona hapo wanaonesha njia kwamba njia hii hapo, wanaonesha kwamba huku ni sehemu wanakaa, wanaonesha huku njia nyingine. Ndio hawa hapo wanaondoka tena, hao wanaondoka. Wanaongea lugha ya Kiingereza kabisa, wanaongea lugha ya Kiingereza kina Babu Tale hawa, umeona. Lakini alikuwepo Sallam SK lakini ameondoka. Ameondoka Sallam SK kama unavyoona hapo. Na usione kwamba ni jua kali, alafu pia amevaa koti, ili koti la shilingi 700,000 na milioni 1 kama unavyoliona hapo amelivaa. Wanaonesha jinsi gani huku wanasema kisamvu,
Yeah.
wanaonesha jinsi gani wanavutiwa na visamvu.
This is Kisamvu, man.
Wanaonesha wanaondoka
Hapana kujua kisambu.
wanaonesha huyu ni shehe ambaye ametoka huko nchini Marekani.
Kisambu.
Listen to me. Listen to me.
Wanaonesha kisamvu na Kiingereza wanakijua cha ndani ndani kabisa, kwa hiyo Kiingereza cha huku hawakijui. Kwa wanaenda huku wanaangalia.
Out is $1,000.
$1.
$1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana sasa.
$1,000.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo.
1,000 dola.
Hapo ndio wanapoenda kuchanganyana hapo sasa.
$1,000. Yeah, 1,000. Okay, nusu dola.
Hapo ndio wanachukua hapo kwenye duka.
Nusu nusu.
Okay. I'm sorry.
Duka hapo. Hapo Kiingereza sasa.
This meat is soda. Soda just juicy. This here people.
Kiingereza sasa hapo.
Yes, sir. Every second. You living yeah.
Kiingereza.
Yeah.
Yeah.
You can see for jembe.
Wanaongea lugha ya Kiingereza.
Jembe, you see.
Ni Wamarekani hao, Wamarekani hao.
Jembe, jembe, what is jembe kulima?
This is jembe. Jembe, this is beer soda.
Wamarekani weusi hao.
This is soda.
Kulima jembe.
Yes.
Wamarekani.
Just
Walikuwa wanataka soda.
No, jembe pana, hapana jembe, hapana jembe.
me a fear you.
Wanataja kwa lugha ya Kiingereza hizo.
Thank you, thank you, thank you.
Wanataja
Two to the happier.
Kiingereza chao ni kikubwa kabisa cha ndani ndani. Kiingereza chao ni alafu
Yeah.
sasa
Kama changa muki rudisha hela dola.
wanapata tabu kwa sababu huku hao wanunuaji wauzaji wanaongea Kiswahili alafu wanaongea Kiingereza, kwa hiyo wanapata tabu.
This dollar? Yeah. Yeah, this is 1,000 for man.
Wanapata tabu sana.
A dollar.
Yes.
Okay, thank you.
Kwa hiyo wametoa tu hela nyingi alafu change wameacha.
Thank you. Dollar?
Wameacha.
No, this is soda. Water? Soda, yes.
Wametoa hela nyingi alafu kama unavyoona hapo wamemwambia pole, yani amekonga msikimu hapo wamemwambia pole.
This is soda. Oh, wow. Oh my God, I'm sorry. Listen. No, this is soda.
Hapo wanaenda.
Soda. Let's go.
Kama unavyoona hapo wanaondoka moja kwa moja. Wamenunua alafu wameacha dola nyingi sana. Yaani ingekuwa ni mimi nisingeweza. Yaani wamenunua tu visoda soda vya Tanzania. Kuna sehemu hapo anaingia, sijui ndo kuna msiba, ndo kwenye msiba.
See people
Ndo kwenye msiba hapo.
put to see Papa and this motherfucker.
Umeona?
Let's go.
Hapo ndo kwenye msiba wanaingia. Ndo amesema let's go. Let's go maana yake nahisi ni kuondoka. Ndo amefika hapo kwenye msiba.
Hey guys.
Hii hapa ndo, huyu hapa ndo sasa ndo aliyekufa sasa hapo. Ndo ameingia hapa. Boom. Kumbe alikuwa anakuja hapa, nishapajua.